للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, kipindi ambacho kinafanya tarkizi katika kutafuta asrarul Quran al-Karim pamoja na kufanya istinbatati alqawiyya ambazo zimetajwa na ulama rahimahumullah na wale ambao wako hai hafadhahumullah jamian, nikiwa na shekhe wangu Sheikh Ali Nasr na tukiwa na shekhe wetu Shekhe Mlezi Sheikh Ali bin Zubair. Tukiwa alikuwa tuzungumzia kisa cha familia ya Ali Imran na tukizungumzia namna alivyozaliwa Mama Maryam ambaye ndiye aliyemzaa Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam. Tulikuwa Sheikh Ali Nasr, tulikuwa katika kumzungumzia kwamba huyu mwanamke alikuwa na tumuhu za mbali kiasi kwamba alipompata yule mtoto pamoja na majonzi aliyokuwa nayo, akamwambia Mwenyezi Mungu, wa inni uidhuha bika, na mkinga kwako, halafu sio yeye tu, na kile atakachokizaa mina shaitani rajim. Na hii takriban inaonyesha upeo wa mbali aliokuwa nao mwanamke. Alikuwa na malengo ya juu sana, kwanza alipokuwa mjamzito, lakini mpaka alipokuwa amuombea dua pia hakuomba dua. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa, usiombe kitu kidogo. Kiomba Mwenyezi Mungu, idha sa'altumullah fasalu alfirdaus al'a, kimwomba Mwenyezi Mungu basi muombeni pepo ya juu.
Sallallahu.
Na hii inaonyesha takriban huyu mwanamke ambayo
Pia ukiomba omba nyingi, eti mtu ukimuonyesha nataka maji hela mengi, sasa una uwezo gani wakati wallahu ghaniyun hamid.
na pia ukiomba omba kweli. Naam, hapa linaonyesha jibu la Allah subhanahu wa ta'ala, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan.
Rabbuha biqabulin hasan.
Huko alisema kwamba alipomwambia Mwenyezi Mungu fataqabbal minni, Mola wangu nikubalie hili.
Kubalie.
Fataqabbala rabbuha biqabulin hasan. Na hii Allah kukubali ni yale maombi aliyoyaomba huyu mwanamke tangu huku kwamba ni muharrara hata kama ni mwanamke, lakini vile vile wa inni uidhuha bika, na kizazi chake vile min shaitan rajim, fataqabbala rabbuha biqabulin hasan.
Hasan.
Kisha Allah katika akamzidishia vitu ambavyo wala hajaviomba, wa ambataha nabatan hasan, bi maana ukuaji wake pia.
Nabatan hasan.
Katika baadhi ya Israiliyati shekhe zinatajwa kwamba ilikuwa anavyokuwa Maryam ni kama vile mtoto mwingine achukua mwezi mzima, siku moja kwake ukienda mpaka ukirudi wamkuta, yani ukuaji wake ulikuwa ni wa haraka haraka mno, kana kwamba aje amzae huyu kiumbe ambaye ni Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam.
Imeshakuwa si wa kawaida.
Pia kuna tambihi hapa, sio ya kuzaa, na hii ni amu.
Naam.
Kina mama wasiwe nyuma katika kuwaombea watoto wao dua nzuri.
Tena hapa line nukta moja muhimu.
Kwa sababu gani? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzia wanawake, wama raaitu naqisati aqlin wa dinin aghlaba dhi lubbin labib, sijaona watu waliopungua akili na dini, lakini wamshinda mtu mwenye akili. Yaani wenye akili waweza wakaghilibiwa, kama alivyosema mmoja, inna linnisai iyan fawaru iyahunna bisukuti wa inna linnisai aura fawaru auratihinna bilbuyuti yaghlibna kariman wa yaghlibuhunna al-laim wa yatakannaqna wa hunna raghibatun wa yatasattarna Wahunna ariyatun wayatadhallamna wahunna dhalimatun.
Sheikh, maneno mazito kama yafasirika unge
Yanafasirika. Inna linnisai iyan, hakika wanawake wana ujinga fulani au upumbavu fulani. Fawaru iyahunna bisukuti, ustirini ujinga wao kwa kumnyamazia. Aweza pale unapokuwa uko mbele za watu na umemuudhi, basi akasema kila kitu cha kipumbavu. Sasa mwanamume wakati mwingine nyamaza kimya,
Mashallah.
baadaye ndio umuonye, mbona wewe unaniambia vile pale. Waweza kumuuliza kitu kizuri cha mapenzi, lakini akakujibu maneno mabaya. Wewe nawe ni mshamba, hata akili yako umekuwa umegharibiwa. Kumbe neno nzuri la kumpendeza yeye. Fawaruiyahunna bisu wa inna linnisai aura, mwanamke yoyote atamanika, yani aonekana ndio, na wao wanapenda hivyo, kila akiwa mbele za watu ajifungue zaidi.
Bisukut
Fawaru auratihinna bilbuyuti, istirini yani utupu wao kwa kuwa abaki sana nyumbani. Na Allah sema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna salata wa atina zakata wa
Buyutikunna.
wa atina Allah wa rasulahu.
atina Allah. Sasa fawaru iyahunna bisukuti wa inna linnisai aura fawaru auratihinna bilbuyuti yaghlibna kariman wa yaghlibuhunna laim, wanamghilibu mtu karim na wao waghilibiwa na mtu mpumbavu.
Subhanallah.
Mashaallah, mashaallah.
Sitaki kumbe nataka. Wayatamannana wahunna raghibat wayatasatarna wahunna, aidha kama transparent avaa kumbe yuko uchi.
Yuko uchi.
Kwa hiyo anahitaji ulinzi. Wayatadhalamna huna dhalim, amedhulumu yeye lakini yeye talia. Pengine amefanya baya, umekuwa mkali, anaanza kulia, mimi naonewa, kumbe lile jambo amelifanya kweli. Ndivyo katika tabia zao. Sasa hapa kuna kipengele muhimu kinachoonyesha wanawake walikuwa ni wanawake wema, kwamba ilikuwa akimuombea dua atakayemzaa mpaka na kizazi chake.
Mpaka na kizazi,
Hili ni jambo latakiwa liigwe, na katika aina ambayo ameeleza Mtume kwamba inni raaitu kunna akthara ahli nari,
kwa sababu ya tukthirna laana.
naam, watukafirna alashira, mnapenda kutukana na kupinga fadhila za mwanamme.
Ihsan.
Ni kitu muhimu, lakini tunaona wanawake hawa wanaomba dua, yani mwanamke ana umuhimu kuacha kumuombea dua mwanawe tu na kizazi chake, pia na kumuombea mumewe katika baraka.
Kweli.
Na
Asante. Naam. Sheikh Ali, hebu katika hizi aya baadaye Allah tunamuona kwamba Maryam akalelewa na Zakaria. Hapa nao katokea kuna mafungamano makubwa baina ya visa viwili. Hata tukimwona Zakaria naye ile miujiza aliyokuwa aliyoiona akamuomba Mwenyezi Mungu, qala rabbi habli min ladunka dhurriya, hala kuomba walad. Angalia pia katika dua
Kizazi, kaomba kizazi.
usijifunge funge, anaomba dhurriya
Sijifunge. Dhurriyatan salih.
tayyiba.
Tayyib, naam.
aomba, lakini uko ndani usieleze wala, lakini ndani wakusudia nini? Kule amesema habli mina salihin,
Naam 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 naam.
yani ilikuwa hata kama mwanamume, kisha hakusema waja'alha, kwa vile salih ni mudhakkari yuko katika ile nia, waja'alhu lisana sidqin fil akhir.
Sayyid fil akhirin. Allahu akbar.
Mashaallah.
Kwa hiyo tunaona kwamba Maryam analelewa na Zakaria. Hebu tupate Shekhe Ali, ingawa umemaliza karibuni.
Ai.
Maryam analelewa na Zakaria ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Nabiullahi Zakaria akawa anamlea Maryam, na katika baadhi ya miujiza inaonekana kwamba ilikuwa akiingia pale alipo anakuta aina mbalimbali za matunda ambayo kipindi kile hamna, au anakuta baadhi ya vyakula ambavyo hajavileta. Akimuuliza wapi, ambia min indillah, hivi vitoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ilikuwa inaonyesha karama ya mama wa Isa ambaye ni Maryam. Kabla ya yote inaonekana
Kwa hiyo ni waliya min awliya, kama anavyosema sahibu Zurda, asema wal awliya dhawu karamati rutab faman tahau liwaladin min ghairi ab.
naam, inaonyesha Mashaallah,
Wapenzi wa Allah wana karama tofauti, lakini hawana karama kumtoa mtoto asiye na baba,
asiyokuwa na baba. Ahsante, ahsante.
kumtoa Mtoto asiye na mama ni kazi ya Allah. Kutoa mtoto asiye na baba wala mama ni kazi ya Allah.
Kazi ya Allah.
Wal awliya dhau karamati, na hizi ni katika karamati, kwa sababu mwanamke hawi mtume, lakini ana karama.
Naam.
Na pia kwamba kumjua Allah ni ilmiya na fitriya. Man allamaha annaha min indillah, nani alimfundisha kwamba huwa min indillah? Pia kwenye kisa hiki kuna kimoja cha kuzingatia sana, kwamba hawa pia waelewa kwamba shaitani na ibilisi ni mtu mbaya, na akaomba dua kwamba mwanangu umlinde. Sasa sisi wake zetu ana watu wetu tulionao wanaotuzunguka hawafikirii hizi dua. Kazi yenu kupiga na kumlani, wewe bwana lana, kufanyaje sasa vipi? Kwa sababu unapomlani wamtokomeza zaidi.
Subhanallah.
Kweli.
Kama hakuelekea, simama usiku.
Kweli.
Ya Rabbi, mwanangu mimi kila ninalosema haitiki, muelekeze, kwa sababu Allah ndio Rabbul Alamin, ndiye mlezi wa viumbe wote. Sisi twajitahidi, lakini hidayah ina nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Vizuri sana shekhe, tuchukue mapumziko mafupi kisha tukamilishe kipindi chetu. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi tukamilishe kipindi. Tupo katika kuzungumzia Zakaria. Kuna baadhi ya alama aliziona ndio zikampelekea kuomba mtoto. Ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vile ambavyo kuwa akimlea Maryam. Kwa maana thumma nao.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ni Albayinat. Albayinat tuko katika kuzungumzia Zakaria anamlea Maryam, na ndani ya malezi haya kuna baadhi ya miujiza aliyoiona. Tutamwona Zakaria ghafla anakaa kando na kumwomba Mwenyezi Mungu amruzuku mtoto, amruzuku kizazi chema. Nafikiri hapa Sheikh Ali, tafadhali hebu tufanyie mudakhala katika hizi aya ambazo zinaonyesha Nabiiullah Zakaria akimuomba Mwenyezi Mungu mtoto au akiomba dhuria saliha baada ya kuona miujiza hii. Naomba Shekhe kidogo tuogelee katika hizi aya.
Taban ukiangalia kitu alichokiomba Nabii Zakaria na Maryam kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akamlipa kama tulivyosema, akampa ziada, akampa ziada ya malezi, akalelewa na Zakaria. Lakini si hivyo tu, akampa ziada ya inaya ya hali ya juu ya yale malezi yenyewe katika chakula chake. Hata chakula chake Zakaria alayhi salam akiingia nakuta tayari ameshapata riziki. Akamwambia anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab.
Yashau bighairi hisab,
Tunajifunza kwamba Maryam alikuwa na kuwa ya tawakkul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa kule kumtegemea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa hali ya juu, mpaka anasema inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
bighairi.
Na kama alivyosema Sheikh Ali mwanzoni kule kwamba huyu Maryam ni namudhaj, ni mfano wa kuigwa na wanawake katika majumba yetu. Ametoa mfano wa kwanza katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Lakini naona usije ukamsahau nani, mama wa Maryam naye.
Mama Maryam
Maana ambaye ni bibi wa Isa.
bibi wa Isa.
Maana tutatoka huko, angalia sisi ilivyotoka.
Ndio kawa Alu Imrana
Naam, naam. Ala Imran wote hao.
Ale Imran.
kwanza mke mraatu Imran, halafu mtoto ambaye ni binti wa Imran,
Mrato Imran. Mtoto ambaye ni Maryam. Alafu na alafu
Maryam ibnata Imran, halafu
Allati ahsanat farjaha.
ndio Isa.
akaja Isa ambaye
Isa.
Isa. Kwa hiyo nukta hapo ni kwamba hii kule kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejea kwake kumeleta matokeo mazuri
Subhanallah.
baraka
makubwa, baraka kubwa sana. Taib, baraka yenyewe huyu Maryam ndiye baadaye kama unasema kwamba akazaliwa nani? Nabiullah Isa alayhi salam kupitia kwa Maryam. Tena amezaliwa bila ya baba, hakuwa na baba, hakuwa na baba. Nukta hii ya Nabiullah Isa na ndio ilikuwa nukta muhimu sana katika kisa hiki.
Lakini Sheikh mimi
Mlolongo ambao umeanzia kule juu mpaka kufika hapa.
nataka mudakhala kidogo hapo Sheikh Ali.
Naam, naam.
Subhana, wakati mwingine unahuzunika, la kumbe ile huzuni yako ndani yake Mwenyezi Mungu amefinika furaha.
Amefunika vitu, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum.
Wa huwa khairul lakum. Angalia Imraatu Imran kajifungua mtoto wa kike, asikia tumeona, asikia maumivu. Rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam
Lugha ya unyonge.
bima wada'tu au bima wada'tu.
na sicho nilichotaka,
Sisi nilichokitaka, amekuja huyu wa kike, nitamfanya nini huyu?
Naam. Naam. Naam.
Lakini kumbe ndani yake kuna baraka na kuna kizazi ambacho kitakuja ambacho kitakuwa na mambo makubwa kama tutakavyoona huko.
Baraka kubwa na khairi kubwa.
Subhanallah. Kwa leo wakati mwingine kama tumomba Mwenyezi Mungu ile tumwache Mwenyezi, kile kilichokuja ndio kheri.
Na ndio ile sifa ilikuja Samiun Alim.
Alimu, asante.
Unaona, anajua nini matokeo, kitu
Nini akupe
yani kwa kifupi ni kana kwamba wataka kuzungumza mwanamke pia ana baraka, tusichukie watoto wa kike
kitakuja baadaye.
Sheikh? Mimi nakumbuka kuna siku moja
kama wale ambao ilikuwa ni katika tabia zao, wa idha bushira ahaduhum bil untha
Dhalla wajhuhu
dhalla wajhu muswadda
wala wajhu muswadda wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am
muswaddan wa huwa kadhib. Ayumsiku
am
yadussuhu
biturab.
yadussu fi turabi ala saa ma yahkumun.
ala saa ma yahkum.
Sahih.
Lakini kuna nukta moja ambayo tunaweza tukaigusa, kama alivyosema Sheikh Ali mwanzo, Maryam hakuwa mtume na hakuna mtume ambaye ana jinsia ya kike.
Hakika
Warsalna qablaka min rasulin illa rijalan nuhi ilayhi.
ila rijala,
Kule mtu anaweza akajiuliza, mbona Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila ummi Musa,
lakini mauha rabbuka ila an-nahl, ilhamu hiyo, ilhamu.
ila ilham, kwa tafsiri ya ilham.
Hii ni katika anwaa alwahi. Kuna wahi ilham wa wahi algharizi,
Naam, naam.
yani ilham ni kwamba amejulishwa kwa njia. Niliwahi kuambia mfano, wajuaje kuwa kwenye ndoto huyu ni mtume au alikuja ni jini? Hii ni ilham, yani amekujulisha Allah. Tena sema mimi bwana, huko usingizini nimekutana na jini, ilikuwa ana mapembe ana nini. Sasa pembe ni jini tu, au sio? Au nimeona na malaika au nimemuona mtume, zile ni ilham. Ana wahi wa huyu nyuki ni wahayun gharizi, yani tabiia ni kwamba ile ni kazi yake, lakini kazi ile alipewa na nani?
Naam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam Sheikh, hebu turudi.
Kwa hiyo huyu naye Mariamu ambaye ni nani, mama Musa, ni wahi ambao ni ilham.
Naam.
Naam.
Naam Sheikh Ali.
Naam.
Kwa leo tunamuona Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalam, baada ya kuona miujiza ile akamwomba Mwenyezi Mungu ampe dhuria, ampe ndivyo inavyozungumza katika hii aya tayyiba, innaka samiu du'a.
Dhurriyatan tayyib. Samiu dua.
Alipoomba tu yale maombi, naona kuna kuja fawe taqib, fanadathu almalaikatu, tena sio malaika mmoja, malaika ametaja malaika, wa huwa qaimu yusalli fil mihrab, wakaja kuja kumpa bishara, tena wakampa bishara jina la mtoto na sifa zake.
Huwa qaim yusalli.
Na hapa naomba tupaangalie vizuri sana, jina la mtoto na sifa zake.
Naam, naam. Naam.
Na hapa pia inaonyesha kwamba mtoto alipewa jina kabla hajazaliwa, sio kabla hajazaliwa, hata mimba bado.
Pia kabla kuna vile hapa kuna faida moja ya msingi sana, yani mtu asikate tamaa kitu ambacho aona hakiwezekani, kwa sababu ukiangalia hizi aya, Zakaria ana miaka mingi, karibuni 100, ushaona? Na aona kwamba vipi mimi alivyopewa bishara kuwa atapata mtoto, asema nitazaaje na mimi ni mzee na mke wangu vile vile ni mzee, au sivyo?
Mimi ni mzee.
Lakini Kwamba hapa ni kuonyesha dua inafanya kazi kubwa sana.
Mashaallah.
Hata maradhi, mitume ilikuwa hawana hospitali, au sio? Wa idha maritu,
Fahuwa yashfin
Wa huwa yashfi.
vipi shifa yenyewe? Kwa dua tu. Dua inaweza kukupa ilhamu, ukatumia dawa ikawa kumbe ndio sababu ya kupona, au ukapona maradhi bila kujua. Nao ni kitu cha msingi sana. Hata nani, Nabii Ayub, ni masani yadhuru wa anta arhamur rahimin, nimpatwa na maradhi mimi ya kunidhuru na wewe ndio mwenye huruma kubwa.
Sasa.
Ha? Na katika nyingine masani ya shaitanu binusubi wa adhab.
binusubin wa adhab
Ha? Amenipata mimi shaitani kwa mateso na adhabu ya maradhi. Mwishowe nini? Fastajabna lahu, huku nako fatakabalaha biqabulin
Hasan.
wa rabbuha biqabulin hasan.
hasan, yani kuonyesha dua ina nafasi kubwa sana, kama vile tulivyotaja Hudairi katika kipindi kilichopita.
Mashaallah. Naam.
Sasa hapa pia kuna mazingatio katika hayo.
Makubwa sana katika dua.
Sheikh Ali, tafadhali endelea.
Mashaallah.
Baada ya kuomba dua tu akamjibia tena, akamjibia katika jambo ambalo alikuwa amekata tamaa nalo, kupata mtoto.
Mwenyezi Mungu amemjibia.
Naam.
Na ndio hiyo uliosema Sheikh, fanadatul malaika fa yufidu taqib, kwamba Mwenyezi Mungu alimjibu kwa haraka, na ndio ile tunakuta
Fastajabna lahu pia ni
tupo katika mwezi wa Ramadhani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni
fa inni qarib
Fa inni qaribun ujibu da'wa.
qarib.
jibu da'wati
Mwenyezi Mungu yu karibu, yujibu da'wata da'i idha da'ani.
idha da'an.
Kwa unakuta kwamba kuna mazingatio mengi mengi sana katika nukta hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha katika hii familia na huu mlolongo ya matukio yaliyotokea mpaka akapatikana Nabiullahi kutoka kwa Maryam mpaka akapatikana Nabiullahi Isa alayhi salam, na kabla yake Yahya. Unajua kisa kimekwenda kimegusa Yahya, kimegusa
Ndio hapo pia utashangaa, unaona kama vile kuna inqitaa, yani kuna kama vile kuna gap.
na yule ambaye hasijua Qur'ani vizuri ataona hizi akhbar mutashaiba, mbona tumekwenda huku, tumekwenda huku, kama vile hakuna wahdatul mawdhu.
هذا الموضوع
Wakati haya mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuzingatie miujiza yake mikubwa ya kuumba na kwamba yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Na bighairi hisab. Na nafikiri hapa tutakuja kuparudi kuja kupaweka vizuri, sababu kabla kisa cha Maryam kuna mwanaye kufanya hivi, utakuta kumeingia kisa cha Yahya, Zakaria na Yahya.
Yahya, naam. Naam, naam.
Hapa pia kule kuna haja kubwa kuja kufanya rabt, alafu ndio tuje tuzungumzie kisa cha Nabii Isa mpaka kufikia mwisho.
Inshallah.
Lakini nafikiri wakati umetutupa mkono, kipindi kimeisha. Asifu inshallah biidhnillahi taala. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini kuna mengi ambayo yameandaliwa hapa kwenye kipindi kijacho cha kuzungumzia Nabiullahi Yahya na baba yake Zakaria. Ni kisa ambayo kimeingia kabla ya kumalizia kisa cha Nabiullahi Isa na mama yake.
Inshallah.
Hawa mitume wawili Nabiullahi Isa na Nabiullahi Yahya, kuna mafungamano makubwa sana. Ukikuta kwenye aya za Qur'an utakuta wamefungwa pamoja katika maeneo mengi sana, na hii inaonyesha kuna munasaba mkubwa na kuna faida kubwa katika Qur'an. Lakini haya yote utayapata kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa wa barakallahu fikum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.